Tunawapongeza sana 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 taasisi ya Mbunge kwa kazi nzuri ambayo umeifanya ya kuweza kuwaita ndugu zetu, lakini kufurahi nao. Biblia inasema ulie na wanaolia, lakini pia ucheke na wanaocheka. Kwa hiyo hatua hii umeifanya ni hatua moja nzuri, lakini pia ni hatua ya kuigwa. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaendelea sana kujivunia kwa namna ambavyo chama kilikuamini uende ukawatumikie wananchi, na hii ndio utumishi huo ambao tuliutegemea pia kuona wananchi unafurahi nao, lakini wananchi unalia nao. Chama kinakupongeza sana kwa kazi nzuri ambayo unaendelea kuifanya. Na haya mambo umekuwa ukifanya, na pengine tu wewe pia ni mama. Unajua mama ana jicho la pili, eh? Wakati mwingine sisi wa baba huwa tunavurunda tu tunaenda, wakati mwingine hatuangalie. Lakini kwa namna ambavyo umekuwa makini kuhudumia jimbo letu, sisi kama chama tunakupongeza sana na tunaendelea kukuomba uendelee hivi.
Mama huyu azidi kuendelea na utaratibu huu na azidi kuendelea mbunge wetu, ili tuwe tunakutana mara kwa mara kama jinsi tulivyokutana hivi. Sala zenu ni baraka sana kwake kwa ajili ya kuweza kufanikisha kwa wepesi. Tunajua kwamba yeye ni mbunge wetu na uhakika wa kushinda upo, lakini ninawaombeni tuzidi kumwombea sana ili kura zake zijae sana sana kufuatana na maombi yenu.
Naitwa Veronica Mtilo, natokea kata ya Nyakato, wilaya Ilemela. Mimi nipende kumshukuru sana sana Mheshimiwa mbunge wa Ilemela Angeline Mabula.
Makofi jamani, makofi.
Huyu ni mama ambaye ameonyesha mfano, tuseme amevunja kabati. Tangu niwepo hapa mkoa wa Mwanza sasa hivi takriban miaka 20, sijawahi kuona kitu kama hiki. Tulikuwa tukivisikia tu Dar es Salaam kwa mengi ya. Sasa mama yetu ametujali watu wenye ulemavu. Jamani, tumpe makofi mengi. Ya, mama yetu sisi tunakuombea. Hatuna cha kukupa ila Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nawe. Lakini niwaombe na kuwaasa jamani, watu wenye ulemavu, nani ambaye ameshatujali miaka yote? Lakini huyu mama amekuwa ni mstari wa mbele hata kabla hajaingia kuwa mbunge, kipindi yuko mkuu wa wilaya, amini wapi kule, alikuwa huyu mama anatufuatilia. Huyu mama amewahi kutupatia vitu ambavyo tulikuwa siku za kikao cha watu wenye ulemavu tulikuwa tukienda tunakaa tunakula mpaka jioni kwa nguvu za huyu mama. Kwa nini Mungu asimuone?
Unapenda kushukuru kwa sababu gani? Yeye ni mmoja ya wanawake walio mashupavu. Amejitahidi sana kuja kufikia hatua hii, ujue ni mengi aliyoyafanya na bado anaendelea kuyafanya.
Makofi kwa hilo.
Tunaomba aendelee kuwa pamoja na sisi, na sisi kura yetu, najua hapa japo wapo, lakini najua tuko pamoja na mama, wala usijali, usitetereke, usipate shida. Sisi tupo. Kama ni mziki tu, wapo watu. Kama ni kula tu, zipo.
Mama yetu mbunge Angelina Sylvester Rubara kwa kuliona kundi hili na kuona thamani ya kuweza kukaa nao. Ni wachache sana ambao wanaweza kufanya hivi, kwa sababu katika utawala huu awamu hii tulionayo ya sita, Wewe umeonyesha mfano, umekuwa mtu wa pili kutoka kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mama yetu Samia Suluhu Hassan aliweza kukaa na watu wenye ulemavu na akatoa maagizo, na maagizo yale baadhi ya watu wameanza kuyatekeleza. Kwa hiyo sisi watu wenye ulemavu tuko pamoja na wewe.
Leo tumekutana kama mwaka mpya, yote ni katika kutakiana heri na kutakiana mema katika mwaka huu tunavyouanza. Uwe ni mwaka wa mafanikio kwa kila mmoja, na kwa sababu pia ni mwaka ambao ni wa uchaguzi, tuendelee kuombea nchi yetu iwe na uchaguzi mzuri, lakini usio na vurugu. Tuombe kila atakayeshiriki, matokeo yoyote yakitokea ayakubali, kwa sababu ndio itakavyokuwa hali halisi. Lakini kikubwa ni ule upendo ambao unatakiwa kuwepo. Matukio mbalimbali yanayotokea haya, hatuna budi kila mmoja kuyakataa. Ni lazima uyakatae, ukemee, upinge kwa lugha yako, kwa dini yako, namna unavyoweza, kwa sababu kumekuwa na changamoto nyingi nyingi nyingi, alafu watu wanazihusisha na masuala ya uchaguzi. Japokuwa mimi siamini kama hayo yanahusiana na mambo ya uchaguzi, siamini. Lakini watu wanakuambia ni mwaka wa uchaguzi, mwaka wa... Hapana, pengine inakuwa tu ni tukio limetokea. Lakini lingine ambalo nataka tuliombee zaidi, kuna swala zima la ajali zinazotokea mara kwa mara kila mwaka, mwisho wa mwaka na mwanzo. Watu wanasema Mungu anavuna. Kwani Mungu huwa anakuambia anavuna mwisho wa mwaka tu na mwanzo wa mwaka? Zile ni ajali kama ajali zingine. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kumwomba huyo huyo Mungu tunayemsema aweze kutuepusha na hayo, kwa sababu vifo vinatokea vingi kwa mara moja, kwenye mabasi, kwenye magari, kwenye ndege. Tumeona na juzi Korea watu 167 wamekufa ndani ya ndege, wamepona tu 14. Kwa hiyo haya nayo ni matukio ambayo tunahitaji kumwomba Mungu atuepushe nayo, kwa sababu yakiwa mengi zaidi na nini, watu wanakuwa wananyong'onyea, mtu anakuwa na hofu, hawezi kufanya shughuli zake vizuri, akitaka kusafiri anahofia, hizi tarehe za mwanzo sijui itakuwa na mimi nitapata ajali au nitafanyaje. Lakini tukisimama kwa pamoja kama ambavyo viongozi wa serikali wamekuwa wakishirikiana na viongozi wa dini kila mwanzo na mwisho wa mwaka kuwa na maombi ya pamoja, basi hata wewe uliko nyumbani, kwenye dhehebu lako, popote, tuombe Mungu haya maswala yasiwepo, kwa sababu yanatutia simanzi na tunaonekana kabisa watu wanasema huu mwaka bwana, huu mwaka mbaya, watu wamekufa wengi sana. Mwanzo huu mwanzo mbaya, yani ndo tarehe moja tu watu wamekufa kadhaa. Kwa hiyo hii kidogo inaleta hofu kwa watu, lakini ukiwa na imani na ukasimama, nadhani hatutakuwa na changamoto kama hiyo. Na ndio maana tukasema tumtumaini Mungu kwa kila jambo, kwa sababu tunajua bila yeye hakuna litakalowezekana kufanyika. Kwa hiyo mimi nazidi kuwatia moyo tu ya kwamba unapaswa kumshukuru Mungu, kumtumaini Mungu, kumwomba Mungu kwa kila wakati. Na ndio maana anasema ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mtafunguliwa, kwa sababu au bisheni mtaona, kwa sababu ndio mambo ambayo yapo. Kwa hiyo katika hili, katika kumalizia, pale Mzungu aliongea, huyu anaitwa Mzungu, namjua kwa jina hilo, nyinyi mmemwita jina lingine, lakini mimi namjua kwa jina la Mzungu. Alitupa Zaburi ya 27 akataka kuisema, lakini akasema aiache. Sasa mimi niombe tu, kwa sababu wote tunamtegemea Mungu, niombe tu kwa yule anayejua tuseme Zaburi ya 23. Na unapoisema uitafakari mstari kwa mstari, ndio utajua umaana wa ile Zaburi. Sawa sawa, eh? Haya, wanaojua twende pamoja. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huniuisha nafsi yangu, huniongoza katika njia za haki. Naam, japopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo lako vyanifariji. Waandaa meza mbele machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen.